Shika huyo! Shika huyo! Huwezi kutoka kwenye msitu huu. Ninakukimbiza. Ninakukimbiza kama panya, maana naona huna la kufanya. Ninakukimbiza kama mende, maana naona unaleta ubwegi. Ninakukimbiza kama mjusi, maana naona unaleta mambo meusi. Huna ujanja, huwezi kutoka. Huwezi kunikimbia. Mimi ni kama maji. Usipoyaoga utayafulia, na usipoyafulia utayapikia, na usipoyapikia utayanywa.
Kani, sihitaji kusikia chochote kiandaa kujua tambo liko wapi.
Mitambo lishalipiga bei hivyo.
Umelipiga bei? Sasa changu kiko wapi? Mazingira yangu yako wapi?
Mimi sina kitu bwana.
Wewe ujue mwenyewe nimetasha maisha yangu vile vile unajua. Usinifanye mimi maskani hiyo nichukie. Nitakutoboa toboa sekunde hizi hizi. Tambo liko wapi?
Mimi sina bwana.
Ah, nige changu. Okay, nige changu.
Mimi sina kitu bwana.
Wewe usicheze na maisha yangu ujue. Wewe nitakufanya kitu kibaya sekunde hii. Ah, nige chochote kitu.
Mimi sina bwana.
Oh, tula! Waone kwanza sura zao. Kago vinda haya. Oh, nye nini mbona mnazengua utawala manyani?
Unasema nini mtoto kafeli unajua kazingua?
Mnajua kwamba mnazengua kijiweni kwangu mnaita mazingzongo. Si ndio? Mnachukulia baridi, si ndio?
Mtoto kaita snitch huyu. Kwenye moja na mbili tumezingua kule namna gani vipi tambo kalificha afu mimi sielewi mpaka sasa hivi namwambia nigie changu anazingua.
Nye vidapa nini? Oh, tula hapo. Tula hapo. Hii, ah vipi?
Umeiona hii nyumba?
Nimeiona.
Nimekuleta hapa kwenye hii nyumba ili uwe wakala wa kuniletea damu. Majini chakula chetu ni damu, na majini yanahitaji damu. Utabaki kwenye nyumba hii. Watakuja wateja kutaka kununua nyumba hii, uwauzie. Wakishaishi hapa, mimi nitakuwa na wanywa damu taratibu na kuwapa malazi tofauti tofauti. Umenielewa?
Nimekuelewa na kazi yako nitaifanya vizuri sana.
Oya we. Oya we Cheusi Mangala. Hebu toka hapo. Wewe unakaa utawala wangu. Nye vipi nye? Oya ni ano kashafika Nsamboya alokosa matunzo. 27 sheria haipingwi. Yaani hapa mwanzo mwenga tunapeperusha. Ugali ugoro kachumbali mirungi. Sasa leteni mazingzongo. Waone kwanza. Sikizeni waambie wanangu. Mnavyoona nilipotoka Nduki kule. Nimetoka baruti mkiki mikiki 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 mpaka hapa nimefika maskani kijiweni. Sio kupenda kwangu. Yaani story linaanza. Nimefika ndichi pale magetoni kwangu, nafungua geti tu. Yaani ile kuingia tu pa nakutana na t-shirt mwanangu mlangoni. Kuicheki vizuri mwanangu ile t-shirt yangu. Kuangalia huku na huku nikasema baridi barafu, nikaitupa chini, nikarudisha pale pale. Hatua mbili mbele nikapata nyingine hii hapa. Nikasema hii hapa mbona kama leo nachezwa michezo ya mazingzongo. Kuiangalia vizuri pia ni yangu. Oa, so msigune mwanangu. Hii historia ya kweli, yani ni kitu ambacho kimenitokea sasa hivi dakika mbili nyuma zilizopita.
Mbona kama zingzong?
Baba, kama ni vimbwesa sielewi. Ngoja nikupe mchapo. Ile kupiga hatua nyingine kuangalia kwangu mlangoni mwanangu, begi langu ili hapa ili. Kulikimbilia, kulifungua tu. Baba, kutoa natoa kisu, zuna. Nikajiuliza vipi?
Sijakaa sawa, kuna kifuu. Alafu cha msingi na cha mfereji, mula kwenye begi langu mlikuwa na pasipoti yangu ya kusafiria wapi? South Africa. Pasipoti sijaiona. Hapo ndipo nikaanza kupagawa mwanangu. Nimeingia ndani. Kuingia ndani, oya baba, afadhali ya nje. Pale ndani ndo balaa zaidi. Yaani kuingia tu kutoka choropo mwanangu, nimetoka baruti. Oh, nimetoka mkuki. Yaani mpaka nimefika hapa ni jambo la kumshukuru Mungu. Alafu nafika hapo wanangu mnaanza kugombana gombana yani.
Yaani wewe mibangi yako ndio inakupeleka pabaya wewe. Haiwezekani. Kinyago ulichokichonga mwenyewe leo kikutisha, haiwezekani.
Oya we, Cheusi Mangala, usiniambie pigo hizo. Hivi unajua kama kwenye utawala wa manyani unalitambua hilo? Oya we, usiletee pigo hizo. Mimi naongea kitu ambacho kiko lili stani. Nishaikutania hata siku moko. Hata siku moko nishaikutania. Oya we, oya, nitakunyonya macho mwanangu. Mimi nina hasira zangu, nina ghadhabu zangu. Mwanangu sielewi, nimepagawa pasipoti yangu sijui wapi ilipo. Huko nilipotoka yani mwanangu nimeona mazingzong mpaka nimechoka. Alafu naona niletea pigo zako za kibindankoi. Si ndio? Unaletea pigo za kibindankoi. Sema nini wanangu? Baridi barafu haipingwi. Watu kama hao kwangu mimi kiokoteniano ensambolo kwa matunzo. Tunaishi nao. Hizi hapa hizi keli 27 sheria.
Kijana, unaniingiza sana mimi kwenye matatizo. Kila siku mimi napatiwa adhabu kwa sababu yako. Hivi kwa nini huna akili kijana?
Amna. Na wala sipendi kuingiza kwenye matatizo. Maana nilijaribu sana kumbaka dadangu. Kama mlivyoniambia nikambake mara ya pili. Lakini huwezi amini kilichonitokea. Pindi nataka kumbaka dadangu, kilinitokea kitu kikubwa sana. Nilipigwa na kitu kizito kama misomisondo. Na sio kupenda kwangu. Na pia isitoshe, nilipofika tu kwangu niliona mauzauza mengi. Mbali na hapo nikaja nikaona begi langu ambayo nilihifadhi pasipoti yangu.
Sasa kakaangu.
Salama tu, habari yako?
Safi, kwema.
Kwema.
Samahani kakaangu. Nakuonaga unatoka kwenye ile nyumba. Kwani ndio unayekaa mule ndani?
Ni mimi ndio naishi. Na nina siku kadhaa sasa. Kwani kuna tatizo lolote?
Kila anayehamia kwenye ile nyumba hachukui muda anahama. Nashangaa wewe kaka umekaa na ujasiri yote. Maana kuna vitu vya ajabu sana.
Unajua dadangu, siku zote makorokocho hayakai kwa shehe. Na ukitaka kumtega panya, mtego wake ni mdogo sana. Siku njema.
Nilichoamulia ni kisu na kifuu. Sasa haya mauzauza yataisha lini?
Mauzauza lazima utayapata. Nadhani unakumbuka siku ile mkuu alikwambiaje? Alikwambia kwamba lile ndio lilikuwa sharti lako la mwisho. Kwa nini umekosea? Hivi wewe mwanamke anakushinda nguvu kweli? Kijana, sikiliza nikwambie. Inabidi uende ukamchukue dada yako na umpeleke kwenu. Na kama usipofanya hivyo, lazima umauti ukukute. Na nikwambie tu kitu kuhusu pasipoti, sisi ndo tumeichukua. Umekiona kile kisu ulichokikuta kwenye begi?
Ndio.
Kile kisu ni kwa sababu ya kukuchinja wewe. Umekiona kile kifuu? Kile kifuu ni kama shimo la kukufikia wewe. Sasa basi, kuwa makini na nilivyokuambia, hakikisha unamfikisha dada yako nyumbani kwenu na usisahau kumbaka.
Mmenipa wakati mgumu sana, lakini sio kesi. Nitatekeleza, nitafanya juu chini, nitaenda kumchukua dada yangu na kumpeleka nyumbani. Baada ya hapo nitambaka.
Mbona umekuja bila taarifa?
Umetukosea sana. Wewe tumekupa uwakala wa kuleta binadamu katika nyumba hii ili tuwanyonye damu. Ni vitu gani unaleta? Huyu binadamu hana hata nyama. Tunanyonya damu gani hapa? Hebu mwangalie. Mwangalie vizuri. Hana hata nyama, kamwili kamekonda, mwembamba. Tunanyonyaje damu? Zaidi ya kunyonya mifupa tu. Bora hata angekuwa amenona na ananyashi, tungemnyonya damu vizuri.
Nisamee mkuu. Sasa tunafanyaje?
Hatuna cha kufanya, inabidi tusubiri anone. Akishanona ndipo tumnywe damu. Siku nyingine ukirudia nitakuadhibu. Wewe njegele pori, na kuangamiza na utokomeza mwili wako, na hichi kichwa chako naenda kukiweka makumbusho. Hii itakuwa kwa wale waliopoteza kumbukumbu, wakienda makumbusho, wakishaangalia kichwa chako kumbukumbu zinawarudia. Usipokubali kutekeleza masharti yetu, lazima nikuue.
Usiniue. Nimekubali, sasa hivi siwasumbui tena. Nimekubali masharti yote mtayonipa.
Safi sana. Kama umekubali kutekeleza masharti yetu na kurudishia mwili wako. Sasa ngoja nikutoe sehemu zako za siri. Hayo ndio masharti yetu. Tuna kazi nazo sehemu zako za siri. Nimekwisha zitoa. Sasa uko huru. Hebu ziangalie kama zipo ama hazipo.
Hazipo. Kweli hazipo. Sasa umeshanitoa sehemu zangu za siri. Kuhusu mamangu nampataje?
Unataka kumuona mama yako?
Ndio.
Mama yako yuko hai, tena buheri wa afya. Ngoja nikuonyeshe mama yako. Huyo ndiye mama yako.
Naweza nikaondoka naye?
Hapana, huwezi kuondoka naye. Mama yako amekwisha kuwa malkia wa majini. Huwezi kuondoka naye kirahisi rahisi. Lazima akaagane na wananzengo, akaagane na majini, kisha ndio uondoke naye. Tunaweza kwenda mkaagane na majini.
Oya, sikia nikwambie mwanangu, kilichonileta hapa ni dada yangu tu, only that. Na nimekuja kiheri, sijakuja kishari. Nadhani umenidele mwanangu.
Huyo mnamtafuta hapa hayupo. Mnaweza mkaenda tu.
Ah, oya. Huyo vipi mwanangu, mbona unanichukulia mimi kidampa? Unanichukulia poa? Na uhakika 100% moko. Dadangu yuko inside humo, hapo unachukulia baridi tu, si ndio mwanetu? Sasa sikia, naomba nipishe nikamwangalie dadangu.
Ah ah.
Tulia.
Wewe
Nini?
Oa.
Kuzingua sekunde moja tu ujue.
Nimeshaambia hayupo. Amnisikia au?
Wewe unachukulia mimi poa, si ndio mwanangu? Oa, hebu
Toka. Kuleni sasa. Endeni mkanywe na chai. Ingieni sasa.
Baba.
Ingieni mchukue dada yenu sasa.
Inoma. Inoma.
Ayebo, ayeba. Somebody call me Popo.
Kasa kasa.
Casablanca.
Kasa kasa.
Kasa Kasa kasa. Kasa kasa. Inatosha. Huyu mnayemuona hapa ni kijana ambaye ameingia katika msitu huu na anahitaji furaha, anahitaji kumuona mama yake. Nimemwahidi nitamuonyesha mama yake, atapata furaha ya maisha, na ameshakubali masharti yetu. Na kama mnavyojua, masharti yetu ni kuondoa sehemu zake za siri ili tuzifanyie kazi zetu sisi majini. Amekubali, tumekwisha mtoa sehemu zake za siri, inabidi tumuonyeshe mama yake. Kijana, na kukabidhi mama yako mzazi. Kamata. Huyo ndiyo mama yako mzazi. Mnaweza kwenda sasa. Ngoja nimrudishie ufahamu wake. Sasa mnaweza kwenda, lakini kwa masharti. Endapo unaenda kuishi duniani, sisi chakula chetu ni damu. Tunahitaji damu. Hakikisha unatuletea damu. Usipotuletea damu, hautakaa kwa amani hapa duniani. Sawa? Umetuelewa au hujaelewa? Tukurudishe tena polini. Mnaweza kwenda.